Karibu Tuzo Online.
Nimeenjoy na supu bwana. Mwaliko ulikuwa mwingi sana leo. Naamka asubuhi nakuta simu ya kina Godi, kina mwalimu mpaka Ally Kamwe kanikakuja DM kanialika, nikaona da, supu day lazima nije, mwaliko umekuwa mwingi bwana.
Wamekupa za kutosha?
Supu day, supu. Wananchi, unajua wananchi.
Wananchi bana mna upendo.
Sana sana. Ndugu zetu hao.
Bana hamna mambo.
Hatuna mbambamba.
Hamna mabamba. Nyama za nyinyi mnachinja lini sasa?
Wananchi hawana. Sisi tunasubiri watu kuwafunga 8. Sisi
Mnawafunga lini sasa?
ligi haijaisha. Tunarudiana.
Kula bana, kula ufurahi bana.
Mimi nakula leo na enjoy.
Umejisikiaje?
Najisikia burudani. Mpira sio adui. Alafu hii ndo namna ya watani wa jadi bwana. Lazima tutaniane kama hivi. Kweli jamaa leo ameniweza. Ili si bakuli la saba, unaona?
Si utatoka umeshiba vizuri.
Wanalisha mpaka limao sasa. Jamani. Yaani hii ndo namna ya utani.
Unazungumziaje hii Supu Day ya siku ya leo? Na sasa kuna break kidogo, si unajua?
Sasa hivi kuna break kidogo lakini mimi bado ameniangaza na mbakuli huo. Lakini bwana hii ndo namna ya wasemaji wetu wanavyoishi vizuri na timu zetu hizi. Unajua kama nazungumza mpira sio uadui. Kama Ally Kamwe labda Ahmed Ally wanaishi na wao vizuri. Tukiachana na mpira kuna maisha mengine unajua. Kwa hiyo leo kama hivi mimi naishi mtaani na kina Godi na kina Mwalimu na kina nani wote unajua. Kwa hiyo nikisema nikatae mwaliko kama hivi, siku na wao nitawaalika. Kama ukialikwa na wewe nenda. Mbona ukialikwa kwenye harusi unaenda harusi yako, sio yako. Kwa hiyo kama ukialikwa sehemu kama mimi nimealikwa kwa sababu nimefungwa 5. Ndio nilikuwa na maumivu, wakaniambia bwana ndugu yangu njoo ujipoze na supu. Maumivu nadhani anaishia leo, siku 5 zao zimeisha.
Na amefuata masharti, amechomekea kama Max.
Nimepata nimechomekea. Ally Kamwe akaniambia ukija uvae miwani. Kweli. Na wengine wakaniambia ukija uchomekee, nimekuja nimevaa miwani nimechomekea.
Safi sana.
Kama kwenye harusi ndio iko hivyo hivyo, ukiambiwa vaa suti ya maruni, vaa hiyo ya maruni. Wewe ukija na nyeupe wewe ndio uneoa. Wewe si umealikwa tu. Fuata masharti ya mwaliko.
Sawa, nimeona mashabiki wengi wa Simba waliofika wamekaribishwa vizuri sana. Unazungumzaje upendo wa mashabiki wa Yanga na ambavyo wamekaribisheni?
Wana upendo mzuri.
Labda tulitegemea labda mngefukuzwa nini, lakini fresh kabisa.
Ingekuwa ni ngumi ngumi zile nini hamna, lakini watu wamenikaribisha vizuri. Sijapanga foleni. Baba hapo kuna foleni?
Hujapanga kumbe.
Napanga foleni kwa sababu gani mgeni mwalikwa jamani?
Hawezi kupanga foleni.
Nimenyooka moja kwa moja mpaka kwenye supu kule mbele. Nikashikwa na yule meneja wa mwaliko, meneja anaosimamia hapa kwenye supu. Kanishika mkono, twende ukanywe supu.
Kapige mambo.
Nikaenda pale, namaliza tu akanishika mkono wengine, twende.
Na hizi bakuli special kwa wageni.
Yaani I say.
Okay. Kumbe hizi kwa ajili ya wageni.
Hii special.
Hii ni special.
Maalum kabisa.
Ndio.
Ukishika hivi inaning'inia. Inamwagika, supu inamwagika.
Angalia.
Nisimwage. Supu haitakiwi kumwagwa.
Hebu piga supu kwanza tuone kwanza. Ni tamu lakini.
Embu.
Hao ng'ombe wa mkoani, sio wa Dar es Salaam.
Supu tamu. Ng'ombe sio ametoka Geita, ametoka Geita hawa.
Bwana maumivu yameisha.
Maumivu yanaisha leo. Maumivu yanaisha leo.
Siku zote hizo.
Tunaanza kutamba sasa siku zote hizo maumivu. Kiukweli mimi nilikuwa siishi vizuri mtaani, napata tabu.
Salamu zenu zipoje sasa hizi? Mnasalimia ni hivi au ni hivi?
Yaani nitakapopita nikisalimia, nikiwasalimia sasa ninasema sasa hizi jamani hapa hawataki. Fanya hivi. Sina namna na jamani sasa hizi watu ndo wanaitikia. Nikipita nasalimiwa sasa hizi bwana mwana Simba na mimi naitikia salama. Watu ndo wanaitikia kwa bashasha. Lakini nikisema salama watu natoka hapo wamenuna, hawataki. Nataka ninyooshe mkono hivi. Sina namna, nitafanya tu hivi. Kwa sababu vidole vitano tumeumbwa na Mungu, tumefungwa 5.
Na nasikia wakichukua ubingwa tena itakuwa balaa tena.
Mama kaahidi ngamia.
Jamani, mama kaidi nini ngamia?
Ngamia.
Yaani kitakachofanywa sisi tutashughulika.
Dabi, unasikia mtani? Dabi ijao mama akasema hivi kila goli ngamia. Kwa hiyo hapa tunakukaribisha dabi ijao utakula ngamia tano.
Sasa hii ni hatari.
Lazima uje. Ngamia.
Hii ni hatari. Kuna nyama nyingi nyama.
Kula mtani, kula.
Kula.
Nishashiba,
Kula tusiogope.
Sasa mbebe na Kibu.
Nibebe na Kibu.
Kula hizo zako.
Kibu. Kibu salifunga moja.
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi nitambebea chapati moja.
Chapati moja. Umebeba nyama.
Lakini mtani inatakiwa mjifunze sasa, maana nyie mngeshinda mngechinjia wapi hizi ng'ombe tano? Maana hamna hata sehemu.
Unajua? Subiri nikwambie kitu kizuri.
Mwambie.
Wewe unamlisha vizuri.
Sio anakula peke yake, mnamwangalia tu.
Kitu kizuri siku zote inatakiwa kifanywe kwa pamoja.
Mnampa sumu bure.
Ndio.
Wanayanga kwa sasa kwa kipindi hiki wana furaha sana. Hii furaha yao wanadiriki kuidumisha mpaka kwa mashabiki. Hii ni mifano mizuri hata kwa timu nyingine hizo Namungo na Zige labda na timu nyingine ndogo ndogo
Kabisa, Zige.
Taja na Simba sasa, mbona Namungo?
huko. Simba tunafanyaga hivi. Umeona timu nyingine ziige, unajua? Sio iwe Simba na Yanga tu vitu kama hivi vizuri. So kila timu wana trend Yanga na Simba, na nataka Namungo, Coastal Union na timu nyingine. Hivi sisi tumeenjoy, Tumeenjoy.
Lakini nasikia ng'ombe yenu eti mmeuza, mtaka mgawane hela. Au mnampa Mangungu
Hamna ng'ombe hajauzwa. Ng'ombe tunaweza tukampa Mangungu try again.
ale mwenyewe.
Viongozi wetu wale.
Sasa baada ya kocha kuondoka nani mnamtimua sasa?
Bado kwanza tunaangalia Tekele Galega na
Aseki mnakuja hapa mnaanza nao uwanjani wakati Yanga akienda wataanzia ugenini, nyinyi mnaanzia nyumbani.
Tunamkaribisha Aseki naye tuje. Aseki tunakuja kulipiza machungu.
Basi kabisa.
Aseki tunakuja kulipiza machungu, tunampiga 5.
Ile akina Aziz Ki.
Ila imeisha sasa hivi ASEC Mimosas kwa sababu wachezaji wote tumewatoa.
Lakini
Maswali mengine magumu eh. Tuendelee.
Lakini sisi mtani tunakuahidi.
Vizuri.
Nini tena? Kuna maswali kwa mengine? Najibu kila aina ya swali ya dunia hii. Najibu yote.
Lakini sisi mtani
hujatuweka vizuri kuhusu Aseki.
ASEC Mimosas tarehe 25.
Aseki Tunakuja kuwafunga. Tunakuja kuwafunga. Hapo Ahmed kashasema kwamba tunawafunga. Unajua Ahmed Ally akisema kitu kinakuwa kizito sana. Yaani ndio maana nikasema siwezi kuwapinga Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hao ni wasemaji ambao hawatakiwi kuacha timu zao kuanzia leo. Wanatakiwa wawe wasemaji mpaka wazeeke ndio waache timu zao. Hao ndio wanaweka chachu sana ya mpira wetu unazidi kuwa juu. Unajua maneno yao kwanza yanakuwa yana bashasha, maneno mazuri. Maneno hayo kuntu, maneno mazuri. Zamani tulikuwa tunazoea wanaongea Wazaramo tu. Sasa hivi wale ndio maneno wanaoongea kwenye mpira wetu wa miguu. Chachu ya mpira tunaiona.
Huoni kwa yale maneno yanawaponza?
Haya, hatuponzi, ndio chachu. Unajua ukiongea kitu kikikurudia juta.
Ndugu yako Ahmed Ally alitamka maneno akasema goli 5 hamwezi kufungwa Simba. Leo mmekula gorofa 5 ndugu yangu.
Tumefungwa 5, hatukatai.
Unamwambia nini Ahmed Ally?
Tulisema hatufungwi 5. Anamwambia aendelee kujiamini tu, unajua kujiamini sometimes.
Au aendelee kuropoka.
Huko ni kujiamini.
Hasa kulopoka, anasema.
Huko sio kujiamini, huko ni kutabiri.
Ajiamini. Unajua msemaji akijiamini ni confidence ya hali ya juu. Amejiamini, amezungumza tutashinda 5, tumefungwa sisi. 5 zimejirudia. Baada ya kuwafunga wao tumefungwa sisi.
Sema zinauma.
Zinauma, zinauma. Hamna shabiki wa Simba ambao umii bwana.
Jamani,
5 zinauma.
Sawa, kapiga
nimekuja naye jamani, basi inatosha.
Ngoja nikapige supu. Nashukuru sana.
Nani mnamtimua sasa?
Bado kwanza tunaangalia Tekele Galega na
Aseki mnakuja hapa mnaanza nao uwanjani wakati Yanga akienda wataanzia ugenini, nyinyi mnaanzia nyumbani.
Tunamkaribisha Aseki naye tuje. Aseki tunakuja kulipiza machungu.
Basi kabisa.
Aseki tunakuja kulipiza machungu, tunampiga 5.
Ile akina Aziz Ki.
Ila imeisha sasa hivi ASEC Mimosas kwa sababu wachezaji wote tumewatoa. Maswali mengine magumu eh. Tuendelee.
Lakini sisi mtani tunakuahidi.
Hujatuwekea vizuri.
Nini tena? Kuna maswali kwa mengine? Najibu kila aina ya swali ya dunia hii.
Ya kawaida tu.
Najibu yote.
Lakini sisi mtani
Bado hujatuweka vizuri kuhusu Aseki.
ASEC Mimosas tarehe 25.
Aseki tunakuja kuwafunga. Tunakuja kuwafunga. Hapo Ahmed kashasema kwamba tunawafunga. Unajua Ahmed Ally akisema kitu kinakuwa kizito sana. Yaani ndio maana nikasema siwezi kuwapinga Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hao ni wasemaji ambao hawatakiwi kuacha timu zao kuanzia leo. Wanatakiwa wawe wasemaji mpaka wazeeke ndio waache timu zao. Hao ndio wanaweka chachu sana ya mpira wetu unazidi kuwa juu. Unajua maneno yao kwanza yanakuwa yana bashasha, maneno mazuri. Maneno hayo kuntu, maneno mazuri. Zamani tulikuwa tunazoea wanaongea Wazaramo tu. Sasa hivi wale ndio maneno wanaoongea kwenye mpira wetu wa miguu. Chachu ya mpira tunaiona.
Huoni kwa yale maneno yana